Kamerudi tena.
Mganga, mimi nimekuja. Yaani masharti.
Wewe, shut up your mouth. Slow motion we. Kubwa mzima unashindwa kujishikilia.
Siri, chumba cha siri.
Mara ya kwanza umekosea masharti. Mara ya pili umekosea masharti. Mara ya tatu unarudi eti nikusaidie. Niite mbwa.
Mganga, mimi sijategemea kama ule mtu siku ile pale angeniona usiku. Naomba mnisamehe.
Nyinyi ndio wale wanawake ambao mnaachika kwenye ndoa zenu kwa sababu ya mizagamuo. Unakoseaje masharti kizembezembe?
Wewe angalie tena, angalie kwa umakini sana. Tazame, usiangalie pembeni. Ni jicho kama bado na mlango. Pia nikwambie, yule Hamisa mwenyewe unavyomuona pale mpaka kamteka Azizi ni sisi. Yule Chasambi mpaka anajifunga ni sisi. Ni sisi. Sasa shangaa wewe, usijui unafeli wapi mpaka unashindwa kufanikiwa. Unatuchukulia poa wewe. Sisi sio 32, sio wachekelea mijino kaa ngili. Sisi 45. Sikia nikwambie, buruza miguu.
Toka, toka, potea, nenda. Kaangalia visigino vyake. Pepo la kanisa wewe. Acha ujinga.
Anacho. Anacho. Japokuwa kosea masharti ila anacho. Nitamtafuta. Kinacheza kabisa hii. Pole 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 moyo. Pole pole moyo wangu. Haikuwa rahisi, haikuwa dhumuni langu.
Siri, chumba cha siri.
Afadhali leo tumepata muda wa kukaa pamoja na kuweza kuongea, maana siku zote umekuwa ni mtu wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, na sijui umefikia wapi kuhusu lile swala la kuwatafuta wadogo zetu. Maana nakumbuka mara ya mwisho uliniambia kwa kuwa umerudi kila kitu kitakuwa sawa, lakini hujanipa mrejesho wowote ule mpaka hivi sasa.
Jackson mwanangu, sioni mnakaa kimya hivi ukajua labda hilo jambo haliniumizi kichwa. Hili swala hata mimi linaniumiza kichwa, na linaniumiza kichwa vibaya mno. Hizi toka toka zangu unaona natoka ingia toka, sio kitu kingine ninachofuatilia, ni zoezi hili hili nalifuatilia yote, nipate njia gani ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo usioni ninakaa kimya ukafikiri mama mdogo labda nimepuuzia hili swala. La hasha. Kuna mtu nataka kuzungumza naye ambaye anaweza kunisaidia namna ya ufumbuzi wa hili swala. Kwa hiyo nipende kukuambia, ondoa shaka mwanangu kwenye hili.
Kujali lazima, mama mdogo. Tambua ya kuwa wale ni ndugu zetu, na kikubwa zaidi wako chini yetu. Sasa kama sitojali, ni nani ambaye atajali? Alafu tambua wale akili zao bado hazijapevuka kiasi hicho. Natamani warudi nyumbani. Hata hao wanaume ambao walikuwa wanaishi nao huko Kama kweli walikuwa na upendo wa dhati na wadogo zangu, mimi ninachoamini lazima watakuja hapa nyumbani ili waweze kufuata taratibu zote na tuwakabidhi. Tafadhali mamdogo, naomba tuongeze juhudi kubwa sana ili waweze kuishi nao kihalali.
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu, na nikuahidi tu nitalifanyia kazi.
Siri, chumba cha siri. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina.
Mume wangu, vipi?
Safi tu. Amani sana mke wangu. Kwa kweli siwezi kuvumilia. Nimechoka. Naomba tuishie hapa.
Mume wangu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Mke wangu, nimechoka naye endelea hapa ndani. Nimekuwa sina amani sasa. Wala sina furaha kwenye ndoa yangu. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Nafikia wakati nashindwa hata kwenda nyumbani. Samehe sana.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh.
Mume wangu, hii si talaka hii mume wangu.
Ndio mke wangu. Hiyo ni talaka. Swala la mtoto limekuwa changamoto sana. Nimekutana na maswali mengi sana mpaka yananichosha. Naomba tuishie hapa tu.
Mume wangu, mume wangu, mimi bado nakupenda. Mume wangu, hapana. Hili jambo linaongeleka mume wangu.
Ndio nakwambia samahani. Mimi tushaongea sana. Napitia changamoto nyingi sana. Sina furaha kwenye ndoa yangu.
Hapana mume wangu.
Tushaongea sana nadhani.
Mume wangu, mimi bado nakupenda sana.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh.
Karibu sana.
Nashukuru.
Kwanza nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Naamini sisi wote ni watu wazima Sidhani kama kutakuwa kuna mageni sana kwa haya nitakaenda kuyazungumza kwako. Hivi uliniambia jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Shamila.
Shamila. Safi sana. Ndio uniambia mwenyeji wa Tanga eh? Safi sana Shamila. Shamila, labda mimi niseme kitu kimoja. Mimi mara ya kwanza tulipokutana na wewe, kuna kitu ambacho mimi nilifili ndani ya moyo wangu, nikaona sasa leo, kwa sababu tulipeana namba za simu, nikueleze nini nakiwaza juu yako.
Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito.
Mimi kama nilivyokueleza siku ile tulipokutana, mimi sina mke, na unajua kwa umri kama kwetu, kaa bila mke linaweza likatokea tatizo, watoto wakashindwa kukusaidia, na sio wanashindwa kukusaidia kwa sababu hawana uwezo wa kukusaidia, hapana, lakini kwa heshima tu ya baba labda wakashindwa hata kuingia chumbani kwako kwa sababu tu wewe ni baba. Lakini ukiwa na mke ni rahisi. Na vile vile uniambia kwamba na wewe huna mume.
Ndiyo, mimi sina mume.
Sasa na mimi nikaona sio mbaya Shamila, mimi nikaishi na wewe kama hutojali kwa hili, kwa sababu Shamila, mimi pale nyumbani na watoto na kuna mwingine ni mfanyakazi. Sasa kujicontrol wao peke yao, mimi nikawa sipo, inakuwa ni ngumu sana. Kama unavyojua watoto, zingatia mabinti wakishafikia umri fulani hivi, baba kama upo anaweza kufanya lolote na amua kulifanya. Kwa hiyo Shamila, mimi binafsi ningependa uwe mama wa watoto wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba unipe hata muda kidogo nijifikirie, zeni nitakupa majibu,
Shamila, unafikiria nini tena hapo?
kwa sababu huko nyuma nilishatendwa sana na nikaamua kuwa mwenyewe. Kwa hiyo kukupa majibu kwa haraka haraka inaniwia vigumu, ila naomba unipe muda kidogo, nitakupa majibu.
Mimi sidhani kama kuna jambo la kufikiria sana. Kwanza ni kuondoa wasiwasi kuhusu swala la kipato. Mimi niko vizuri, nina nyumba sasa hivi, nina nyumba 5 na kuna nyumba zingine 2 nazijenga kwa wakati mmoja, na kagari yako kwa kutembelea. Kwa sidhani kama utapata shida sana Shamila. Hiyo ya kujifikiria naomba isichukue muda mrefu, ikiwezekana hata kesho unipe majibu yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri kesho utapata majibu.
Siri, chumba cha siri, oh siri, chumba cha
Basi sawa Shamila, jukumu hili sasa nimeliweka mikononi mwako. Kwa hiyo naomba kwa ufikirie vizuri na nipate majibu mazuri. Sawa?
Sawa, nitajitahidi.
Basi sawa Shamila, mimi nashukuru.
Haya.
Shukuru sana na Samahani sana kwa kupoteza muda wako.
Haina shida.
Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatanayo na ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina.
Shida ni nini mpaka mmefikia huko?
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa,
Naongea na wewe, tatizo ni nini?
yote ni ushirikina.
Unajua kuna muda mwingine nilishakuelekeza, mwanaume anahitajika kunyenyekewa, mwanaume anahitaji utulivu. Akitoka kazini unampokea hata kama kaja na ndizi mbili.
Kaka, kama unakumbuka ile mara ya kwanza nilivyokuja hapa kwako kukwambia lile swala ambalo siwezi kupata mtoto,
Siri, chumba cha siri.
na hiyo ndio imekuwa sababu mimi mume wangu kuniacha.
Lakini hilo tatizo silikuwa la muda mrefu, la muda mrefu, na yeye alilivumilia na mlielewana. Shida ni nini mdogo wangu? Nataka kujua shida. Unajua sasa hivi mimi maisha yangu ni magumu, sawa, utakuwa umekuja hapa sawa, utaishi hapa sawa, lakini mimi nina maisha magumu. Utakula nini wewe na wewe ni mtoto wa kike? Haya sasa, kwa shangazi yako umeenda?
Mimi siwezi kwenda kwa shangazi kwa sababu shangazi yangu ndo chanzo kwa matatizo yangu mimi,
Kwa nini?
kwa sababu nimehangaika kwa waganga tofauti tofauti kwa ajili ya matatizo yangu na kuja kuambiwa shangazi yako ndo chanzo kwa kila kitu. Shangazi yangu yeye ndio sababu kila ndoa nitakayoolewa shangazi yangu ndo anayeniharibia. Nilikuwa silijui hilo.
Sikia,
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe umekuja kwa kaka yako, sio mtu baki. Tutaishi wote, tutakaa wote pamoja, tutaangalia maisha yetu. Sisi hatuna baba wala mama, tunatakiwa tupendane wenyewe. Mama aliniambia kwamba usije ukamwacha mdogo wako ateseke, usije ukakaa mbali na mdogo wako, lakini ameniruhusu uolewe wewe, ili mradi na wewe uwe na familia yako. Kumbe kuna wengine hawapendi maisha yako. Na kuahidi mdogo wangu, nitakusimamia mwanzo wa maisha yako mpaka mwisho. Ila jambo moja, sitaki uende kwa shangazi, sitaki. Tukiwa na shida tuwe na shida zetu, tuishi wenyewe na shida zetu. Rashmi, unakumbukaga ule mchezo ambao tulikuwa tunachezaga tukiwa wadogo? Ukuti ukuti wa meme wa meme. Au ile
mapela mapela bibi kafika mapela tia hapa tia huku chiku chiku chu.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh.
Jamani, ndo surprise.
Surprise kweli udugu wangu.
Karibu.
Asante.
Karibu bwana ndani.
Hata siingii shoga yangu, nimepita tu mara moja. Nije nikuletee ujumbe.
Ujumbe gani huo jamani?
Ile kazi yetu ulionipa shoga yangu nishaikamilisha.
Wewe Usidanganye bwana.
Kweli. Hivi hapo unavyoniona bado siku mbili tu nakuletea majibu hapa. Upo?
Nipo ndugu yangu.
Hivi ninavyokuambia yule baba yuko hapa. Shamweka hapa. Kwa hiyo namuendesha ninavyotaka mimi. Shoga yangu. Kumbe dada yako alikuwa anaenjoy eh?
Hebu ngoja basi sikia nikwambie. Hizo habari unatakiwa uniambie tukiwa ndani. Usiongelee kati uko hapa. Ingia ndani bwana tuongee.
Hata usijali shoga yangu, mimi nilikuwa napita tu. Kasema nikupitie mara moja nikupe ujumbe.
Asante udugu wangu. Haya, karibu lakini.
Haya, nashukuru.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Haya, mimi naenda.
Mwenyewe nilikuwa natoka zangu ndani kwenda zangu hapo mara moja.
Basi ndugu wangu mimi naenda.
Haya, karibu mwana.
Haya.
Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina. Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na
Dada karibu.
Asante za hapa nyumbani.
Salama za nyumbani kwako?
Ah, huko salama kabisa.
Ndio.
Ah, vipi kaka, ule ushauri nilokupa uliufanyia kazi?
Dada una wasiwasi?
Kwanza subiri. Yupo huko ndani Bi Tausi.
Ah, kashaondoka yule.
Hey, hatari, maana nitaka nijiachie hapa. Hey, ni hatari. Alipokuja kule nyumbani kafura, nakwambia sura hilo. We, kantisha. Hey, mimi pressure nakwambia jasho zinanitoka. Kuja kunimalizia mwishoni ananiambia nimehisi, nimeota. Nilichoka. Hey, ndo pale nikapata nguvu kidogo ya kuongea.
Na ulivyokuwa mwoga wewe.
Kama unavyonijua. Naongea pepelia mdomoni lakini siwezi kujieleza. Hey, ningelopoka tu.
Sawa, na sasa tunavyozungumza yuko kwake.
Safi sana.
Na nilijua dadangu lazima atakutia pressure. Kama tu kimdole na kuchachafya kiasi hicho. Mama yule si ndo angekuwa na pressure.
Ehe, hapo hapo kwenye kimdoli. Kimdoli ameenda zake chuo. Na kaniambia nimwagie. Na hata hivyo alikuwa na muda mchache sana wa kuondoka na ndio maana hajafika hapa.
Kwa hiyo kashaondoka.
Kashaondoka zake. Sasa hivi nina amani, nahisi hata mwili nitaanza kunenepa. Maana analungutua hili, analungutua hili. Ile lijaisha kaingiza hili. Yule mtoto alinitoa kijasho chako hapa kaka.
Mimi nilikwambia wewe. Punguza pressure. Kimdoli katoka chuo. Chuo zikifungua atarudi. Punguza pressure.
Hapo hapo kaka. Ungekuwa wewe ungeweza?
Wewe unanichukuliaje?
Hatari sana. Tena kuchukuliaje? Kwa maswala aliyokuwa anauliza, fikiria alikuja hapa na akakwambia hajakuelewa, akaniambia mimi hajakuelewa wewe hata kidogo. Wala mimi hajanielewa. Haya, ungeweza wapi?
Okay, sawa. Sasa sitaki tena kusikia habari za Kisoke.
Sitaki kusikia habari za Kisoke, hapo hapo ishia. Nishazizika huko nyuma. Sio shida zangu mimi.
Naona ushaanza kukomaa sasa.
Si ndio wewe mwenyewe umenikomaza.
Ah. Sawa. Au mengine?
Mambo mengine poa tu kakaangu. Tunamshukuru Mungu, siku zinazidi kwenda, wote tunazidi kutajirika.
Naona tu.
Sawa, sasa baadaye kuna sehemu tutaenda.
We.
Ila nitakupigia simu. Sawa? Nitakupigia simu, nataka nikufanyie surprise.
Na wewe kaka hujaacha mambo yako. Mtu wa surprise tu. Nyumba tu kwa umenifanyia surprise, mimi nafika tu naona nyumba. Na wakati nilikuwa naona tu inajengwa. Kumbe mimi mwenyewe ndo nitakuja kukaa, nitakuja kuitwa mama mjengo. Hey, halo, nipewe nini lavu? Nipewe kidonda cha kufukuzia nzi. Hey, afadhali sana kakaangu. Una akili sana.
Na bado.
Hey, halo. Haya kakaangu, mimi kuna sehemu hapo nataka niende.
Anafanya siri
Karibu.
Asante.
kwa mambo yote anayoyafanya kwa
Wasalimie tu anti yangu huko, anti zangu wote wasalimie.
Wala usijali, nitapita.
ajili ya kutafuta mali.
Haya.
Oh, ma anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali.